Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله.
عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، قال الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama nami ninavyoihusia nafsi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Maana ya aya hii ni kwamba sema ewe Muhammad kuambia waja wangu, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu Waislamu, ni jambo lililo wazi kuwa mwanadamu nafsi yake humpitia wakati wa kughafilika katika uhai wake na nguvu zake za kiroho zikazidiwa na matamanio ya nafsi na kuingia katika maasi, na hii ni hali ya kimaumbile ya kibinadamu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Maana ni kwamba kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa na mbora wa wenye kufanya makosa ni wanaotubia kwa haraka. Ndugu Islam, mwenye kufaulu ni yule ambaye daima anamgeukia Mola wake kwa kuomba maghfira kwa dhambi zake, na mwenye hasara ni yule anaendelea kufanya madhambi. Ndugu Islam, tukimbilieni katika kutubia, kwani hatujui ni wakati gani mauti yatatufika. Ndugu Islam, bado milango ya toba kwa mwenye kutubia iko wazi wakati wowote, usiku na mchana. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuweze kutubia kwa haraka pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Maana ni kwamba natubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Ndugu Islam, hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kwa mwanadamu kufanya dhambi kila siku, lakini kwa rehma za Mwenyezi Mungu mtukufu akajaalia njia ya mtu kujitakasa na dhambi zake kwa kutubia kila anapofanya dhambi ndogo au kubwa. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, at-taibu minadh-dhambi kaman la dhanba lah. Maana ni kwamba mwenye kutubia kutokana na madhambi ni kama aliyekuwa hajafanya makosa. Ndugu Islam, tufahamu ya kwamba toba siyo kusema kwa maneno astaghfirullah na tubu kwa Allah, wakati huo huo mtu anaendelea kufanya madhambi na huku anasema kuwa anatubia, lakini toba ya kweli ni kuyaacha yale madhambi na kuahidi kutokuyarejea tena na kujuta. Ndugu Islam, tujitahidini kuweza kutubia kwa Mola wetu mtukufu. Bado milango ya toba iko wazi.
Haijafungwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea toba mpaka wakati wa umauti wa mtu, na baada ya hapo hapana tena toba. Na hilo analithibitisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, innamat tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-an walalladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Maana ya maneno haya matukufu ni kwamba hakika toba inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu ni ya wale wafanyao uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa haraka. Hao ndiyo Mwenyezi Mungu huwakubalia toba yao, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima. Na wala hawana toba wafanyao maovu mpaka yakamfikia mmoja wao mauti, kisha hapo akasema hakika mimi sasa nimetubia. Wala wale wanaokufa na hali wao ni makafiri. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema hao tumewaandalia adhabu chungu. Ndugu Waislamu, tufahamu ya kwamba kuleta toba kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida hizo ni kupata kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayo anathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Maana ni kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wanaotubu na anawapenda wanaojitakasa na madhambi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'du, Faya ayuha alikhwatu almuslimun, ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Maana ni kwamba ila yule atakayetubia na kuamini na kufanya vitendo vizuri, basi hao ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia maovu yao kuwa ni mema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu Islam, tujitahidini kuweza kuwa wepesi kukimbilia kufanya toba, na hili ni agizo la Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wa astaghfiruhu fa inni atubu ila Allahi wa astaghfiruhu kulla yawmin mi'ata marra. Maana ni kwamba enyi watu, tubieni kwa Allah na muombeni msamaha, kwani hakika mimi mtume wenu natubia kwa Allah na namuomba msamaha mara 100 kila siku. Ndugu Islam, tuweni wenye kuyafikiria maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amepewa certificate pale Mwenyezi Mungu alipomwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Maana ya maneno haya, mtume anaambiwa umeshasamehewa madhambi yako yaliyotangulia na yanayofuata. Hivi sisi ambao tunamwasi Allah siku na mchana, hatuna budi kuweza kuleta istighfari kwa Mola wetu, kumuomba msamaha Mola wetu na kutubia kwake kwa haraka. Mola wetu mtukufu, tunakuomba kwa rehema zako utujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watatubia kwa haraka madhambi yetu, na utuwezeshe kutuingiza peponi kwa rehema zako ya Allah. Amin, amin, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آمنا فارحمنا يا الله. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وارزقنا يا الله بعد الموت جنة ونعيمة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa 'amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhirru 'alayha summan wa 'umyana. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbika. Allahu akbar. Tahiyatu al-mubarakatuh as-salawat at-tayyibatu wassalam. Ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala ma sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kama barakta ala sayyidina في العالمين السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala nabii alladhi la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama shukurani zote zinamthibitikia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyetuwezesha kutekeleza moja ya fardhi alizotulazimisha kuzifanya, fardhi ambayo ina malipo makubwa biidhnillahi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kwa ukamilifu pamoja na mapungufu tulionayo katika kuitekeleza ibada hiyo. Nisisitize tu kwamba hutuba imekuja katika wakati ndio, kwa sababu mwanadamu wakati wote ni mtu wa makosa na analazimika kutubia kwa Mola wake haraka, kwa sababu mauti hayana Taarifa kwamba yatatokea lini, lakini pia hayatokei tu kwa watu wenye umri upi, kama ni wale waliozeeka sana, hayako hivyo, yanakuja kwa yule ambaye muda wake tayari umeshamalizika. Lakini pia ile sura iliyosomwa kwenye rakaa ya kwanza pia inatosha mtu kwenda kuiangalia ni mambo gani akiyafanya, halafu akitubia kwa Mola wake, basi yale mabaya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayageuza kuwa mema. Tusijali kwamba bado ni vijana. Mshairi anasema mauti hayazingatii hilo la umri, asema wala hayazingatii kwamba mtu alikuwa mgonjwa. Sema kam min sahihi mata bighairi illa, ni wangapi wangapi wale wazima wanaokufa pasi na sababu yoyote. Wa kam min saqimi asha hina min ad-dahr, na ni wangapi wangapi wagonjwa walioko vitandani au mahospitalini wanaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza toba, tunapaswa kufanya haraka kwa hilo. Hii ni kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema man yaati rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Maana ni kwamba yule ambaye amemfikia Mola wake siku ya Kiyama akiwa ni mwovu, basi huyo ana moto, atakaa humo hata kuwa hai na wala hatatoka, hata huhika. Waman yatihi mu'minan qad amila salihati faulaika lahum darajatul ula, na yule ambaye atamwendea Mola wake siku ya Kiyama akiwa ameamini na kufanya mema, basi hao watakuwa ni miongoni mwa walio na daraja za juu. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa hao. Kwa hiyo ni vyema kufanya haraka ya hiyo toba, tusizidishe maneno. Hutuba ilikuwa inajitosheleza, tusiongeze nyingine tukaharibu utaratibu. Inshallah tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufanya jitihada ya matendo mema pamoja na kuomba msamaha kwa yale ambayo tumeghafilika nayo na kuyakosea. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa taqabbal du'aana wa taqabbal tawbatana wastur uyubana waqdi hajatina waqdi duyunana wa sahil umurana wa husni khitamana washfina washfi marlana marda almuslimin warhamna warham mautana wa mautal muslimin waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya mujib ad-da'awat wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.